Vitu ambaye watu hatuvijui. Sasa hivi ni maendeleo makubwa sana. Nakumbuka zamani tulikuwa tunafikia mpaka kuuziwa sabuni, kipande cha sabuni, badala ya kuuziwa kipande cha sabuni unauziwa mbao, kwa sababu tulikuwa tunanunua kwa njia ya magendo. Sigara zilikuwa za kurushwa hapa maeneo ya Nguzo Nane, hapa maeneo ya Nguzo Nane kwa upande wa miti mirefu, hapo hospitali ya miti mirefu mtaa Buzuka, palikuwa na hoteli inaitwa Toto Hoteli. Hiyo hoteli sisi tulikuwa tunakaa pale tunasubiri watu wanaotaka sigara, wanaotaka sabuni, unamuuzia sabuni kwa njia ya kuficha. Magwanja tulikuwa tunafulia. Naona sukari ilikuwa hakuna. Sukari tunaweka majani ya nani ya mlimao haya, tunakausha ndio tunafanya majani ya chai. Kwa kweli maendeleo ni makubwa sana. Kwa kweli utaratibu mimi nimeona ni mzuri kwa sababu unatuinua kukumbuka yale yaliyopita zamani. Na mimi naomba sana hii sikukuu iwe kila mwendelezo, yani kila mwaka. Kwa sababu gani? Unakuta kuna vijana ambaye amekuwa sasa hivi hajui maendeleo. Leo watu wanaikuta lami, wanakuta lami mjini hapa imejengwa na Jasco, kuna taa barabarani. Yaani kwa kweli hata uvamizi ule uliokuwa unatokea zamani wa kunigwa watu, sasa hivi watu wanigwi. Na nashukuru sana viongozi wa mikoa. Kwa mfano kama sasa hivi maendeleo, na wewe mwenyewe ndugu mtangazaji unayaona, kuna stendi zinajengwa.